Wale makampuni ambao wanatengeneza hii dawa ilikuwa ni mbili.
So I'm just going to get the puff adder to
Moja ni kampuni inaitwa Ibsa Africa au Favafrique, na hao walisimamisha kutengeneza hii dawa karibu mwaka 2014 hivyo.
see as it bites into the glass. If you come and have a look closer, I can actually show you. You can see the fangs there where the venom is actually coming out of it.
Kutokana na hapo mpaka leo ile stock ya dawa zilikuwepo kwa pharmacy au kwa hospitali zimeendelea mpaka zimepungua, zimeisha.
So
Imebaki kampuni wa Afrika Kusini inaitwa South African Vaccine Producers ambao wanatengeneza dawa nzuri, dawa ambayo sisi wenyewe tunatumia hapa ni dawa nzuri kabisa, lakini hata hawa hawawezi kutengeneza ile kiasi ambayo inatakikana. Sasa hii nyoka sumu yake haipo kwa mkia, iko hapa kwa kichwa. Nikifungua mdomo ndakuonesha meno zake miwili wa mbele ambao sumu inatokanga kwa hizo mbili. Umeona hizo meno hiyo?
Hali itakuwa namna gani kwa sasa kwa mtu ambaye ameumwa na nyoka na tiba hakuna?
Sasa mtu kama ameumwa na nyoka na antivenom haipo, ikiwa ni hiyo nyoka kama fira au hii moma pafada hivi, hizi nyoka zinaweza ua mtu. Kama hiyo dawa hakuna, hutapona, huyo mtu takufa. Sasa nitaiwekea hapa iume hii ka glass kadogo, ndio tujaribu tukamue tutoe sumu wake. Tunao ujuzi wake, shida ni malipo. Ikipatikana hiyo pesa ya kuchanga polepole tutaiweza mpaka tutaweza kuwasaidia wote naye.
Na kuna watu wengi sana hapa barani Afrika na hata hapa Afrika Mashariki ambao wanafikiri kwamba kuna njia zingine za kutibu nyoka, kwa mfano kwenda kwa mganga, au pia kuna wale wanaamini kwamba ukichukua kijiwe kieusi upake kwenye kidonda utapona. Hii ni kweli kama mtaalamu?
Yote hizo mimi nitakueleza ni rongo. Hakuna mawe nyeusi wanaita black stone. Hii mambo ya kupiga na electric shock ati unatilia mtu na stima au umeme. Iko na wengine wanasema unakata, unachukula tumbako, unarushia hapo ndani. Hizo vitu zote haifanyi kazi, hafanyi kazi kabisa. Ukiumwa na nyoka ni kama umepewa sindano. Hiyo sindano ya sumu imeingia ndani ya mwili. Hakuna chai utamtengenezea mtu apone, hapana. Kitu lazima ufanye pale, uende hospitali upewe dawa inaitwa antivenom. Kama wewe huna daktari na huna hospitali ambayo inastokio dawa, uko na shida. Kwa hivyo nyinyi pangeni, wekea watu pamoja, uorganize upate dawa katika area wenyu. Bas, tutasaidia. Ujuzi wake tuko nayo, tuko hapa kusaidiana.